Ah, Norbert Joseph.
Yeah.
Ya, wewe ni mwenyeji wa wapi kwa hapa Dar es Salaam?
E bwana, mi ni mwenyeji wa Mbezi Beach. Yeah, Africana.
Okay.
Yeah, but mara nyingi huwaga nafundisha music, lakini mara nyingi sana Bagamoyo.
Yeah, okay. Kwa hiyo ni mwalimu kabisa mwanangu. Vocal ipo.
Yeah. Ah.
Yeah, sio kama mwalimu afu ndo hivyo tena, au sio?
Miayusho.
Yeah,
Lakini I can tell you something, kuna watu walimu hapo wa mziki lakini hawana vocal kama unavyofikiria.
Ah, wana vocal.
Ila watu wanajua kanuni za mziki na nini, yeah, wapo.
Sure. Wapo eh. Kwa hiyo tuje kwa upande wako wewe.
Yeah, wapo.
Kila kitu kipo poa.
Ah, kwa upande wangu Mungu ni mwema, unajua sasa.
Iona noma. Oi, tutasikia. Okay. Sifa za mtu ili kufanya music. Wewe ni mwalimu au vipi? Na tuko hapa kwenye karaoke. Au vipi?
Yeah.
Umesikia mwanangu anapiga gita, kuna mwanangu anaimba pale, wewe mwenyewe. Hivi sifa mtu mpaka awe mwanamuziki bora, anatakiwa ana vitu gani?
Ah, kigezo cha kwanza lazima, yani lazima ajue nini anachokifanya.
Yeah. Ajue nini ambacho anachokifanya.
Yeah. Self awareness in the music, unajua lazima ajue nini anachokifanya.
Anachofanya. Okay.
Watu wengi wanafanya mziki lakini hawajui nini wanachokifanya.
Ajue nini ambacho anafanya.
Yeah, kwa sababu tu mimi naimba na nini, natembea na vina, unakaa kwenye key, wanajua wamemaliza, lakini yeah.
Okay. Ni uniibie siri kidogo. Kwa hiyo unataka uniambie kuna wasanii wakubwa afu ajui.
Oh. Sasa unajua kuna kitu kinaitwa kwa mfano naongea mziki wa kwetu hapa Tanzania. Mziki wa kwetu hapa Tanzania ushakutana na swala kwamba kuna watu wanajua sana lakini hawatoki au hawasikiki.
Mmoja wapo huyo.
Kijana. Okay. Unajua shida ni nini? Kuna kitu kinaitwa music culture. Sawa.
Okay.
Kila sehemu kuna tamaduni zake na watu wamezoea nini.
Wamezoea nini? Okay.
Sijui unaelewa eh? Yaani sasa unafika Uarabuni kule sio kwamba hamna Wakristo, lakini ukifika Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, unajua vipi like, huu vipi?
Yeah. Huyu vipi?
Kwa hiyo nchini kwetu hapa kuna watu ambao wanapenda good music, lakini kuna watu wanapenda miziki fulani, just entertainment, dance sana na nini.
Good music, okay. Yeah.
Yeah, lakini kwa sababu gani? Just because of the culture, unajua wewe utamsikiliza mtu sasa hivi majority nchini kwetu hapa watu wana Viswahili vingi na nini, waanze kumwimbia English songs hapa na nini, unajua huu vipi maneno analemba na nini.
Huyu vipi? Yeah.
Lakini kikubwa ninachoweza kusema, sisi tungetoka kwenye taswira fulani ya mziki Tanzania, sisi tuwapenda miziki ya kijinga sana.
Okay, yeah.
Umeelewa eh? Tunapenda ujinga ujinga, sio mziki culture, maneno fulani mtu kasikia maneno fulani na nini, sio music, sio unaelewa?
Izindaba.
Sio music yani, yeah.
Izindaba fresh yani. Wagwan yena itiwena.
Yani watu wanafanya mziki uongo uongo, lakini kutokana na culture yetu tushazoea uongo uongo na wao tunaupenda.
Na tunaenda.
Na tunaenda. Sasa tufanyaje unajua?
Bwana teacher, kuna kitu unakizungumza hapa na kuogopa kwenye mic. Nakuwa na kuogopa. Bwana teacher, nakuwa na kuogopa uje kwenye karaoke leo.
Yeah.
Bwana sio kesi. Kwa hiyo wewe umesema kuna kile kitu ambacho unakipenda watu ambacho sio.
Yeah, ambacho sasa kutokana na culture zetu na tamaduni zetu wao wanaona it's good and it's best for them, lakini ukija kuangalia kwa qualifications za music na nini unaona hapa watu wanaimba ni entertainment inakuwa. Unajua kuna watu wanaimba na kuna watu wana entertain, lazima uelewe.
Okay. Yeah. Ah, naelewa,
Yeah, kwa kuna watu wanaimba lakini umo umo so as full music as it is but entertainment, lakini sasa ndo wao sasa wanakuja kuwapiga watu wengi, watu wao wanakuwaga more technical brother.
eh? Bwana noma noma.
Hey.
Kwa hiyo kuna kitu hapo utakifanya leo kwa ajili ya Tanzania kuhusiana na karaoke au vipi?
Yeah, I know.
Uko full package.
Yeah, I'm good, I'm good.
Kabisa kabisa.
I'm good.
Wakati unaingia uko unafanya grrr. Hiyo inamaanisha nini?
Ah, okay. Kuna kitu kinaitwa vocal warm up.
Aha.
Yeah, kama mtu anavovunjika basi sauti yako pia unaweza ukaidamage. Yes. Yeah, yani kama hivyo mtu anavyoanza mpira uwanjani, haingii tu moja kwa moja anaanza kukimbizana, yani no.
Ah. Yeah.
Lazima kwanza waanze warm up kidogo kidogo nini,
Wow, warm up kidogo kidogo nini alafu vocal ikae.
ili vocal ije kae sawa, ili uweze kustrain pale unapopataka kufika au kufanyeje, umeona?
Swali la kizushi. Ni msanii gani ambaye unamwamini hapa Bongo na hisi kwamba da kwa vile anavyofanya yuko noma, yuko right, anajua anafanya mmoja tu we.
Okay. Overall
Yaani ambaye yani huyo unamuogopa sana yani.
Da, okay, mimi kwa upande wangu I will go straight. Huyu jamaa nadhani anafanya poa kutokana na vocal range zake na nini mziki.
Yeah.
Kwa upande wangu nitamtaja huyo kwa sababu huyo ndo watu wanamjua sana. Nadhani yuko vizuri. I think Lamadi.
Nani? Ah, Ramadi. Oi, oi, oi. Ramadi mwanangu, umepewa maua yako popote pale ulipo, you know. Ah, mwanangu kweli kuna vitu anavyo hivi. Huwa anapanda anashuka.
So kuna vitu anavyo, yuko vizuri the guy, yani yuko poa.
Mwalimu teacher.
Yeah.
Oya wasikilizaji, mkae tayari kumsikia teacher naye vipi na kuaje, manake teacher ana maua. Unajua teacher mimi nimemuogopa sana. Teacher mimi nimekuogopa kwa kweli. Yaani kwa jinsi ulivyojieleza. Ah, kumbe jamani kama unaenda kuomba kura kokote kule, maelezo yawe vizuri, yanyooke.
Yeah.
So namsikia teacher anaua kabisa. Noma sana. Tuko pamoja kwenye karaoke ya EFM Radio. Tunaendelea kwenye utambulisho na kuonesha kila alichonacho kwa siku ya leo. Hii ni amu ya kwanza kabisa tunaendelea. Mwanangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Makopa.
Makopa. Nikusikie kama teacher.
Official Makopa TZ.
Unaitwa Makopa.
Jina langu halisi Yusufu Makopa.
Yusufu Makopa. Kwa nini umejiita Makopa mwanangu?
Ni jina langu la ukweli hilo. Yusuf Makopa.
Makopa. Okay, vipi leo kwenye karaoke aliyomo yapo?
Yapo mengi sana kaka.
Kama mimi hapa sogea hivi. Poa poa.
Yapo mengi sana bro.
Kweli?
Mengi sana.
Unawaambiaje wa Tanzania ambao wanakusikiliza right now?
Wawe tayari kutusikiliza sisi, wajue tunafanya nini.
Makopa kweli?
Kweli kabisa bro.
Hivi Makopa, unahisi alichokizungumza teacher pale kiko sahihi kabisa?
Naam. Yuko correct kabisa.
Kabisa yani.
Kabisa.
Kwa leo utaumiza. Leo unataka tuanzie na ngoma gani Makopa?
Yaani yoyote ile tunaanza nayo.
Utaanza. Naona ugita sana.
Hata nikipigiwa feeling tu ya gita naweza nikaondoka na chochote kile.
Uko Makopa. Zao lako wewe umetokea wapi? Mtaani, kwenye bendi au wapi Makopa?
Mimi hapa nimetokea Dodoma. Nimezaliwa Dodoma, nimekulia Dodoma.
Dodoma. Yani unajua kama huyu teacher anafundisha darasani, si ndio hivyo?
Yes.
Wewe zao lako ni wapi? Yani umeanzia wapi mziki, umeanzia wapi? Yani umeufuma kwenye
Muziki mimi nimeanzia kwa Mkubwa Fella TMK ya Moto Bendi pale.
okay. Haya, Moto Bendi ndio umefuliwa pale.
Ndio nimekuwa mzuri pale.
Miaka mingapi sasa hivi?
Pale nimekaa ya Moto Bendi nikaa miaka miwili, lakini ukipiga hesabu toka nimeanza muziki na miaka kama 8 hivi sasa.
Kama nane mwanangu hujaitoboa yani kusikika kwa watu.
Mambo mazito kaka.
Ngoma ziko ngapi?
Na project kibao bro.
Lakini ziko ghetto tu kama vipi?
Tunajitafuta, tunajua Waswahili wakaambia wauni wako chimbo.
Mko chimbo.
Tuko chimbo.
Waswahili haina noma. Hawa ni baadhi ya wasanii ambao wana ngoma nyingi alafu anasikiliza mwenyewe nyumbani. Akisikiliza anaona imechuja, anatoa nyingine. Anasema hii ngoma ya zamani kati hatujaisikia. Lakini sio kesi, umepata nafasi, wasikilizaji watakusikia leo kwenye karaoke, onesha ufundi na kila kitu kiko poa.
Kabisa. Yes bro. Ndio.
Oi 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 oi.
Kabisa.
Bwana kama aha, yeah. Sasa teacher, hivi ni unajua usanii ni vyakula gani ambayo takiwa mtu utumie ili mambo yakae sawa kwenye music, kwa sababu kuna watu wanaimba lakini vyovyote vile unajua
Yeah. Kwenye upande wa chakula, let me be straight, yani. Chakula hakimfanyi mtu ashindwe kuimba, ila kwa mtu anayejifunza vitamfanya achelewe kujua.
Kuimba, okay. Achelewe kujua.
Sijui unaelewa, yeah.
Okay.
Lakini kwa mtu ambaye tayari amefika kwenye level fulani, sidhani kama chakula ni issue kwake. Lakini pia kama unaenda kwenye show na nini na nini, kuna vyakula pia unatakiwa uattend, unatakiwa avoid too much oily, yeah, too much sugar na nini.
Okay.
Lakini kwa mtu ambaye ni beginner, yani unaenda kujifunza music lakini unapiga mamaji ya baridi. Kwa mfano mimi on my side, mimi tokea nimezaliwa sija kutumia kilevi chochote.
Teacher.
Yeah, nakwambia, I'm being honest, I'm being honest.
Okay. Basi una kilevi chako.
Hapana, don't get me wrong. Yeah, kilevi changu kipo, mziki, music.
Mziki.
Music, yeah.
Umechelewa kunielewa eh?
Yeah, music, yeah.
Sawa, music, kilevi chake music, okay.
Yeah. Kwa hiyo lazima watu waelewe kitu kimoja. If mtu yoyote, as long as unaweza kuongea, unaweza ukajifunza kuimba na ukajua.
Ukajua.
Kama una sauti ya kuongea unaonisikia mimi.
Ndio.
Kama una sauti unaweza kuongea. Basi wewe, Yani imradi una sauti na kusikia means unaweza ukaingia darasani ukajifunza music na ukajua.
Hivi mimi vipi?
Lakini sasa kwenye vyakula hapo sasa ndo kuna vyakula vinaweza vikakuchelewesha kupata toni nzuri na nini, kwa utajikuta una struggle sana, sauti yangu mbona haitoki? Lakini kumbe wewe ukitoka hapo mamaji ya baridi, maheavy liquor. Yani wewe ukitoka hapo unaenda kujipigia sauti unakuwepo kama ya mambo vipi? Nani sasa hapo unatoaje vocal mwanangu?
Hapo kweli nimekuelewa teacher. Sasa kwa kuwa mwalimu umejinadi sana, tuanze na mwalimu. Tunaanza na wewe kwenye karaoke.
Actually in education sijajinadi you know.
Sasa kwa promo ulizopiga, kuna mwanangu anaitwa hapa anaitwa Polo Music. Katulia yani anakusikiliza. Vipi? Teacher ameenda.
Teacher yupo vizuri. Hana baya.
Hana baya.
Hana baya.
Kuna usemi wako unasema kwamba anajua sana nani? Okay, tuanze kwenye ya, anajua tena teacher. Okay, teacher tunaanza na wewe. Sijajua unaanzia wapi, lakini tunaanza na wewe. Jamani tuko na teacher, teacher ndo anaanza. Sasa wanangu mimi nawajua vile ambavyo mnatoaga ma comment. Nenda pale kwenye unafanya miamala kwenye simu yako, hii milioni itoke kwako sasa hivi. Unachotakiwa yani unachotakiwa wewe ufanye ili milioni ije kwako, lazima uwe na mtandao wa TTCL, Vodacom, Tigo, Airtel.